Oh yeah, mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini majira haya asubuhi kwenye kipindi chetu cha Amka na Uncle 5 unakutana na story kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ni kuhusiana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wao kupitia wazee wake kumekuwa na sitofahamu ya baadhi ya wazee kumpa thank you Engineer Hersi Said kwa kauli gani kwenye hili, mnasemaje wazee? Hii ni swali ambayo tunaweza tukauliza kwamba kwenye dunia ogopa Mungu na wazee. Hayo ni maneno ambayo tunafahamu kuhusiana na misemo mbalimbali kuhusiana na wazee ambao wapo na wanaongea mambo kadhaa, lakini kutokana na hali hii ambayo inaendelea, basi ndipo viongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans watakuwa wakizungumza leo, watazungumza na waandishi wa habari majira ya saa 8 mchana makao makuu ya klabu Jangwani. Hii ni baada ya mambo hayo kutokea, lakini taarifa kubwa rasmi kutoka mahakamani iko inasomeka kama ifuatavyo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam imetoa amri kuachia ngazi kwa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ikiongozwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said na wenzake kuondoka klabuni hapo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Inaelezwa kuwa uamuzi huo wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa klabu hiyo kipindi cha nyuma kupeleka mashtaka mahakamani likidai uwepo wa viongozi hao ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans hauna nguvu kabisa. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa Rais Engineer Hersi kama nilivyokujuza ataondoka. Rais Engineer Hersi alianza kuongoza Yanga kama nafasi ya urais miaka 2 iliyopita baada ya kushinda ugombea mwaka 2022 na kuwa rais wa kwanza wa Yanga kutoka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko ambapo alitangaza kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi 2026 kwa mujibu wa katibu au katiba hiyo. Hata hivyo, baada ya kuambia kwamba leo Yanga atazungumza majira ya saa 8, ndicho kinachosubiriwa kikubwa kuona Yanga watakabidhi ofisi au itakuwa vipi. Haya yote usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Bye, mpaka wakati mwingine, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu mbalimbali za kijamii kama